My son, son of witch, Kawasala!
Hivi huyu ninayehangaika naye siku zote sio mwanaye? Sasa kama sio mwanaye, kumbe ni nani? Na huyu mwenye rasta mweusi huyu, ina maana huyu ndo mtoto wake? Sasa imekuwaje hapa? Lakini nimesikia mwenye katamka kabisa, son of witch, my son. Ina maana huyu ndo mtoto wake. Sasa hapa nimegundua jambo. Hapa nimegundua jambo. Lazima nifanye kazi yangu kifasaha kabisa. Nimeelewa sasa.
Baba, mimi nimekuita hapa, kuna shida inayonisumbua hapa nyumbani kuhusu mpangaji wangu.
Ndio mama.
Sasa huyu mpangaji ana imani za kishirikina, sijui utanisaidiaje, maana wewe najua unaweza kunisaidia, ndio maana nikakuita.
Kwa hilo mama, mimi nimesikia sana masuala haya. Yaani kuwa mtaani hapa kuna mambo ya kishirikina sana. Na mimi ndo nilikuwa nalifanyia mpango ili niweze kulinyamazisha ili swala la mambo ya ushirikina. Alafu kuna kitu kimoja mama. Najua kwamba kiongozi wangu na mambo ya ushirikina hayaamini kabisa. Nimejaribu kumweleza sana, hataki kuniamini. Ila kwa mimi hapa na imani mimi nitalifanya kwa siri, ambapo tutakuwa mimi na wewe. Ili swala mama dogo,
Kweli?
yaani umenipa mimi, yaani ili swala dogo, ila kikubwa mama, mkono wako mwepesi. Hela, hela hizi hela. Hii ndio maana nimesema siri yangu mimi na wewe. Kidogo mkono wako uwe mwepesi. Yaani mkono wako ukiwa mwepesi, kazi inaisha hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Wewe niamshe hata usiku tu, mimi namaliza.
Ah, hamna shida, mi mradi tu unisaidie. Sijui kama utamhamisha, kwa hiyo naanza kulishughulikia lini?
Ili kwa mimi kazi ndogo. Nani?
Mtu mwenyewe ndio huyo,
Huyu?
ndio huyo huyo.
Yaani mimi nilijua jitu lenyewe kubwa. Mwanasesere huyu.
He,
Yaani huyo mtoto mdogo, yaani huyo mtoto mdogo. Yaani huyo mimi nampa, yaani nampa ambataki. Ambataki unazijua? Yaani ambapati. Yaani unamtikisa kwanza. Yaani unampiga mabata huyo. Yaani kama yeye mchawi au ana mambo yoyote ambayo anafanya ya kishirikina, Mimi hapa taishi. Yaani hiki ndo kidume, hiki ndo kidume mama, hiki ndo kidume. Nimetoka kwetu nimeaga. Nimekuja huku kufanya jembe, nimeliacha huku. Nimekuja huku kufanya mambo makali. Ndio maana nikaitwa afande. Huyu mtoto mdogo, mimi nilijua lijitu lenyewe kama gorofa, linene, linatisha. Kamekondeana kabisa, kanaonekana akanywa sijui hata supu akanywa aka.
Baba.
Mimi ndo nakwambia mama, mimi hapa nimemaliza, wala usiwe na yani kwanza mama natamani hata kama ingekuwa vipi, we mkono wako ukiwa mwepesi tu mama. Mimi huyu hata saizi ukiniambia niingie huko, tunaingia, afu mimi kuna sehemu nakwambia ukae, afu namuita, yani anatokea tu aba la kichwa. Yani huyu aongei. Yani huyu aongei, ila ukimwacha afanye kwenye mambo yake, mama tutakimbizana. Unaweza ukajikuta kama unakunywa juice kumbe unakunywa maji. Watu wasijue.
Mimi nimeshakwambia hilo, mimi ukilifanyia swala langu likiisha, sijui utamhamisha, sijui itakuwaje. Mimi ninachotaka tu kupata msaada kwako basi.
Mama, yani unanipa pressure. Yani hili kazi umeshanionyesha na bora umenionyesha kabisa, mtu mwenyewe nimemuona. Umeelewa? Yani huyu mimi nimeshamaliza. Mama nimemaliza, mama nimemaliza. Yaani natamani hata kesho tutaingia hapa, kesho mimi naingia hapa nafanya mambo yote.
Basi limeisha hilo baba yangu, ndio ilikuwa shida yangu hii.
Sawa mama.
Lakini utakapoifanya kazi vizuri utafurahi.
Kwa hilo mimi nadhani limenifikia, na hili kwa mtaa itakuwa ndo fundisho, na wataniambia mimi ndo afande Sambovu. Yaani nisiyekuwa na majira, asiyejulikana kwamba muda huu ndo wenyewe au saizi saa ngapi, mimi natikisa. Mama, nimelimaliza, mimi nimelimaliza.
It is finished.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukana Vingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukana Vingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukana Vingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa Ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya, labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukana Vingunguti.